Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu, ubarikiwe sana. Leo nina nini ndugu yako? Leo nina hili. Leo nitahadisia kisa fulani ambacho nilikutana nacho kwenye mitandao ya kijamii. Nilijifunza jambo nikasema sio vibaya nikashare nanyi. Kisa hiki kilitokea Kenya. Mchungaji mmoja ambaye sasa hivi ni mzee, umri umeenda, anasema kipindi cha ujana wake miaka nyuma kidogo, walikuwa wana kikundi kwenye kanisani cha maombi, walikuwa wanatafuta Mungu, wanajifunza neno la Mungu, wanajifundisha neno la Mungu. Sasa mmoja ya binti katika hicho kikundi cha vijana akawa amewashirikisha kwamba amepata nafasi ya kwenda Marekani, na kama unavyojua kwenda Marekani imekuwa ni ndoto ya Waafrika wengi vijana wengi wa Kiafrika. Anasema alivyomshirikisha wakaanza kuliombea ile jambo, kwa sababu alikuwa na interview Jumatatu ya kuprocess visa. Wakaliombea ile jambo Jumamosi ile, Jumapili wakati wameenda kanisani wameabudu, baada ya ibada kuu wakabaki wakaendelea kuliombea mpaka jioni, wakaomba sana. Anasema wakawa wanamwambia Mungu ampe kibali yule binti akapate nafasi hiyo, visa yake ikafanikiwe ya kwenda Marekani. Na ikafika hatua wakaanza kukemea, wanamkemea shetani, wanasema shetani, kama umekalia visa ya huyu binti nakwambia iachilie, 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 mahali popote ulipoikalia iachilie, I command you. Wakaendelea kumcommand shetani, achilia visa ya huyu binti. Kwa hiyo nasema baada ya maombi wakawa na matarajio makubwa sana, wakawa na expectation kubwa sana. Ule binti akawa anaamini na wote wanaamini ya kwamba Mungu amewasikia na atafanya. Kwa hiyo kesho akienda kwenye interview atapita kwenye interview yake. Kwa hiyo akawa na matarajio makubwa sana. Sasa anasema binti alipoenda kwenye interview ya kuprocess visa ile nafasi akawa amekosa kupata visa. Anasema binti alikasirika sana. Kumbuka walikuwa ni watu ambao wanahudhuria ibada, wanaomba, wanasoma neno. Alikasirika sana kiasi kwamba alikata kabisa kwenda kanisani. Alikata kabisa, akaa haendi kanisani kwa sababu Mungu hakumjibu. Na ambaye ni mchungaji sasa akasema kama anajisikia vibaya, anasema mbona tumetumia nguvu nyingi sana kumuomba Mungu na tulikuwa tuna matarajio makubwa Mungu atatenda, lakini Mungu hajafanya. Anyway, akasema haina shida. Kwa yule binti akakata kwenda kanisani, akawa haendi. Miezi kadhaa ikapita, yule binti ambaye alikosa visa ya kwenda Marekani akapigiwa simu na rafiki yake mmoja ambaye haabudu kwenye hilo kanisa. Akamwambia, bwana, mimi leo nakuja kanisani kwenu, kwa hiyo ninaomba twende wote kanisani. Kwa yule rafiki yake alikuwa hajui kama binti alikata kwenda kanisani. Twende wote kanisani. Bwana, wakawa wameenda kanisani. Walivyoenda kanisani, ibada imeisha, yule mchungaji akamwona yule binti. Binti akamsalimia akasema, wow, nimefurahi kukuona bwana, siku nyingi. Ndio. Yakawa ameishia hivyo. Sasa anasema wakati yule rafiki yake na huyu binti aliyekosa visa kwenda Marekani wanafikiria kwenda sasa mjini, wakamuona kijana mmoja ambaye huyu kijana alitokea Nakuru. Yeye alikuwa sio church member wa pale, alikuwa sio muumini wa hilo kanisa. Anasema wakawa wamemuomba lifti wakati wanaelekea mjini, kwa atawa drop mahali. Yule jamaa akawa amewapa lift wale mabinti wawili. Sasa yule rafiki wa yule dada aliyekosa visa alikaa mbele, yule aliyekosa visa alikaa nyuma. Yule dada aliyekata kwenda kanisani miezi kadhaa alikaa nyuma. Sasa anasema yule kaka aliyewapa lifti wakati anaendesha akanamtazama sana yule binti aliyekaa nyuma kupitia rear view mirror, akawa anamtazama sana, yani anaendesha lakini anamwangalia sana. Sasa sijui ilikuwaje, wale watu wakawa marafiki. Yule bwana akapropose, akamwomba yule binti kuwa mchumba wake baada ya muda kidogo katika urafiki wao. Yule binti akawa amemkubalia, wakaanzisha mahusiano. Baadaye yule bwana akapropose, akamvalisha pete ya uchumba. Baada ya miaka kadhaa wakafunga ndoa. Imepita miaka kadhaa, yule bwana alikuwa anafanya kazi kwenye shirika moja la Kimarekani hapo Kenya, huko Kenya.
Anasema ilifika hatua yule bwana kahamishiwa kikazi Marekani. Kwa hiyo ilibidi ahamie Marekani na familia nzima, move Marekani na familia nzima. Sasa fikiria binti yule alishindwa kwenda kanisani kwa sababu Mungu hakumjibu kwa wakati ule. Lakini kumbe Mungu alipangia njia nyingine ya kwenda Marekani, lakini sio kwa njia ile aliyokuwa anaitumia yeye. Sasa mtu wa Mungu, hiki kitu kimenifundisha jambo moja. Cha kwanza, wakati wa Mungu ndio wakati ulio sahihi. Fikiria huyu binti alishindwa kwenda kanisani kwa sababu hakujibiwa kwa kile alichokuwa anakitarajia. Lakini Mungu alikuja kumjibu kwa wakati mwingine kile kile alichokuwa anakitamani, ila katika mazingira kwa namna nyingine ya ndoa. Mungu ni Mungu wa haki. Fikiria huyu mtu alikuwa anaomba panaitwa Parkland, alikuwa anaomba huko Parkland na mchungaji, na yule mchungaji, Mungu aachilie kibali cha kwenda Marekani kwa wakati ule. Lakini kule Nakuru alikuwa anaomba kijana Mungu ampe mke, na mke wake ni yule. Kwa Mungu alijibu majibu yote, lakini kwa wakati aliokusudia yeye. Mungu ni Mungu wa haki, atatujibu pale anapoona yeye ni wakati wetu sahihi wa kulipata. Na tutambue jambo moja, njia za Mungu hazichunguziki. Vile tunavyowaza sisi si vile anavyowaza Mungu hata kidogo. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Isaya, anasema mawazo ya Mungu si sana mawazo ya mwanadamu. Yaani namna anavyowaza Mungu yani gap yake ni sawa na umbali kutoka ardhini na mbinguni, ambako hatuwezi kufikia kwa namna yoyote namna ambavyo Mungu anawaza. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu tuwe na uvumilivu, lakini tutambue ya kwamba Mungu ni Mungu hata kama hajakujibu kile ambacho unakiomba. Alafu jambo lingine mpendwa, iko hivi. Mungu anapofanya jambo hafanyi tu kwa sababu yako. Anapokufanyia jambo lolote anafanya yeye atukuzwe, ili utambue kwamba ni Mungu ametenda. Chochote Mungu anachokufanyia anafanya kwa ajili yake na si kwa ajili yako. Kitakunufaisha ndio, lakini ni kwa ajili ya utukufu wake. Kwa hiyo tunapomwomba Mungu, watu wa Mungu, kwa wale wana maombi, unaomba jambo alitokee, endelea kuwa na uvumilivu na kumwamini Mungu. Endelea kuwa na uvumilivu. Tusubiri wakati wa Mungu. Na Mungu ajibu vile tunavyotaka sisi hata siku moja. Hata siku moja. Mungu atajibu vile anavyotaka yeye na kwa namna anayotaka yeye. Na atatengeneza mazingira anayotaka yeye. Na wakati wa Mungu unapofika, vitu vitakuja katika mazingira ambayo hatutotumia nguvu. Mimi nimenitokea hiyo kwenye maisha yangu. Hatutotumia nguvu. Wakati wa Mungu unapofika, yaani utashangaa vitu vinakwenda in a smooth way. Yaani vinakwenda katika mazingira ambayo huwezi kuelewa. Yaani mtu akikwambia uhadisie unashangaa, unasema kweli huyu ni Mungu. Kwa hiyo tuwe na subira kwenye kile tunachokiomba. Huyu Mungu wa mbinguni ni mwaminifu, atafanya kwa wakati wake na ni Mungu wa haki, anatoa kwa kadiri apendavyo yeye na si kwa kadiri tupendavyo sisi. Mungu akubariki sana. Amen.